Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wizara ya Afya nchini imeagizwa kuharakisha mpango wa kuwasajili kwa njia ya kielektroniki alama za vidole watu wote wanaotumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARV kupitia kliniki ya matunzo ya tiba CTC ili kuwa na mfumo mmoja wa utambuzi utakaosaidia kujua idadi halisi ya watu wote wanaotumia dawa hizo hapa nchini. Ushauri huo umetolewa hii leo na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi, kifua kikuu, dawa za kulevya na magonjwa yasiyoambukiza wakati wa kikao hicho cha majumuisho mara baada ya kamati hiyo kutembelea mkoa wa Songwe kwa lengo la kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Mbali na kukagua miradi hiyo ya maendeleo, kamati hiyo imefanya ukaguzi wa shughuli za utoaji wa huduma za ushauri nasaha, upimaji wa virusi vya ukimwi, matumizi ya dawa za kurefusha maisha, ikiwemo pia kutembelea vituo vya kutolea huduma. Akizungumza kwa niaba ya wajumbe wa kamati hiyo, Nyongo amesema mfumo huo wa usajili kwa njia ya kielektroniki utasaidia taifa kuwa na mfumo mmoja wa utambuzi wa watu ama wateja wanaotumia dawa hizo za kurefusha maisha ARV, lakini pia itasaidia kuondoa mkanganyiko wa taarifa.
Wa Songwe tunashirikiana kwa karibu sana na wizara katika kuhakikisha kwamba miradi, fedha zinazokuja zinatumika vizuri na miradi inasimamiwa vizuri. Na kwa mashirikiano hayo, ziko changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa pale na tukiwasiliana na wenzetu wa wizara wanatatua. Kwa mfano, kulikuwa kuna changamoto ya ulipaji wa fidia kwenye lile eneo. Tunashukuru wizara juzi hapa wameleta fedha kwa ajili ya kukamilisha ulipaji wa fidia. Lakini tukitoa ushauri hata kwa mkandarasi akiwa afanye vizuri, basi wanachukua hatua. Kwa kwetu sisi tuko happy na mashirikiano tulionao na wizara, na tunahakikisha kwamba mashirikiano hayo tutaendelea kuyaimarisha kwa ustawi wa wananchi wetu wa mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niwashukuru yale ushauri ambao mmeutoa ambao unagusa level ya mkoa, tunahakikisha kwamba tutasimamia kuhakikisha kwamba tunachukua ushauri ule na kufanyia kazi kwa ustawi wa mkoa wetu wa Songwe.
Kwa niaba ya kamati tunashukuru tumepokea taarifa ya hali ya afya ya mkoa, lakini vile vile tumepokea taarifa ya huduma kwa maana ya CTC, lakini vile vile tumeenda kutembelea mradi na tumeona taarifa za mradi na hasa katika ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Kwa kifupi tu, kwa niaba ya kamati nasema hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Tumepita kuona mradi huo, kwa kweli tumeridhika, kazi kubwa imefanyika, japokuwa changamoto ziko za hapa na pale kupitia mkandarasi wenu, lakini kilichotutia moyo tumeona ni jinsi gani mlivyochukua hatua. Ilikuwa ni kitu kibaya, mnakuta changamoto alafu hatua hazijachukuliwa. Tumekuta mmeshachukua hatua, na hasa katika uamuzi wa kuamua kumalizia ile floor ya chini ya ile jengo ambalo litakwenda kutoa huduma za radiology. That's very very good. Mmefanya kitu kizuri sana. Nadhani hilo tunawapongeza, na sisi tuko pamoja na nyinyi, na mmejicommit wenyewe, mmesema kufikia mwezi wa 5 wananchi wa mkoa wa Songwe wataanza kupata huduma hiyo ya radiology hapa hapa katika hospitali yao ya mkoa. Basi sisi tunawatakia kila la heri na hilo likamilike. Na kwa bahati nzuri mbunge wa jimbo hili ni mwenzetu katika kamati, tumempa jukumu hilo la kuangalia na kutuletea taarifa kwenye kamati kama kufikia mwezi wa 5 tarehe 10 kama kweli huduma hiyo imeanza kutolewa. Tutashukuru sana kama huduma itaanza kutolewa. Lakini vile vile tumeona changamoto ya kibajeti, fedha zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa EMD pamoja na ICU. Tunashukuru ujenzi unaenda vizuri, na tumetoa maagizo kwa wizara kwamba ni vizuri sasa katika bajeti tunakwenda kukaa wiki ijayo, tunakaa kupitia bajeti ya Wizara ya Afya, basi muhakikishe kwamba zile fedha ambazo mnaziomba kwa ajili ya kumalizia miradi hasa iliyopewa fedha za Uviko mnatuletea na sisi tuipitishe kwa moyo mmoja, ili kusudi mwende mkakamilishe ujenzi wa miradi hii, ili kusudi miradi hii ianze kutumika katika kutoa huduma kwa wananchi. Vile vile tunashukuru kwa TACAIDS kwa maana tumepita tumeona CTC ambazo nyinyi mmeshiriki katika kuzianzisha na kuzisimamia.
Na tumeona mambo mengi na changamoto ambazo tumezisikia, na nashukuru juhudi mnazozifanya, lakini nishukuru sana na wizara wametueleza mipango mlionayo kupitia dokta hapo. Swala la unyanyasaji kweli, la unyanyasaji la unyanyapaa tunaona bado ni tatizo kubwa, japo data zinaonyesha limepungua alivyosema Dr. Maboko hapo, lakini tulikopita ndio limesema. Sasa tatizo limepungua, lakini ndio linalosemwa dokta. Kwa hiyo nadhani bado tuna kazi ya kufanya kwamba tuhakikishe kwamba unyanyapaa unapungua. Na bahati nzuri waliozungumza ni wale wanaojitolea, wanaokwenda kwa wananchi, ndio wanaofika field, wanaona hiyo hali kama bado ipo. Kwa mfano, dada mmoja amezungumza maneno yanayozungumzwa, ukifika kwenye familia kinachozungumzwa na baba, mama wenye changamoto kama hii. Sasa hiyo yote nilijaribu kutoa pale swali la mtego kuuliza kwamba nini kifanyike. Nikamuuliza yule mmoja akasema no, tufanye tutoe elimu tu. Tukitoa elimu watu tukaona jambo hili la kawaida, basi unyanyapaa utafanya nini? Utakwisha. Kwa hiyo nadhani bado tuna juhudi za kufanya tuweze kupunguza huo unyanyapaa. Kuhusiana na usajili wa kielektroniki, tunashukuru Dr. umetoa majibu kwamba mmekwisha anza na mmeanza piloting kwenye baadhi ya mikoa kwa maana ya Pwani, Dar es Salaam. Basi nadhani hilo mlifanye kwa wakati mlivyojipangia, na kama mmeona lina tija baada ya kufanya hiyo piloting, basi mscale up. Ina maana mtanuke sasa, tutumie hiyo system kwa nchi nzima ili kusudi kurahisisha registrations pamoja na kutoa huduma, ili mtu anapohama kwenda sehemu nyingine, kutoka sehemu moja kwenda nyingine, data zake ziwepo. Mkiingia kwenye system mnamuona, mnamtolea huduma, kurahisisha mambo ili kusudi watu wapate huduma ya kidijitali, mambo yasiwe magumu. Pamoja na namba ni ndogo ya watu kujitokeza kupima, lakini tunaona juhudi zenu, endelee na juhudi hizo kuhakikisha kwamba kina baba nao wanapima kweli kama tulivyosikia. Kina baba kidogo imekuwa ni changamoto kwenda kupima, basi wajitokeze watu waende wakapime, sababu ina faida kubwa. Tumesikia watu pale wale wanaojitolea wana miaka mingi toka wameanza kupata huduma. Mtu ameshaanza kupata tiba, anatumia ARV, anaishi miaka 20. Tumekuta sehemu zingine wa 2004, tunamtafuta tupate kinara mmoja ambaye ameanza siku nyingi zaidi, ili naye kama atajitolea basi tumtumie katika kutoa elimu, watu waone kwamba kumbe unaweza ukagundulika leo na ukatumia dawa na ukaishi kwa muda mrefu. Kwa nadhani hawa ni watu ambao tunataka tuwaenzi na tukae nao karibu, lakini kwa kweli wanatusaidia sana katika kuhamasisha wananchi na kuliona jambo hili jambo la kawaida. Na mwisho, nisipoteze muda, mimi niendelee kutoa shukrani kwa ushirikiano mliotuonyesha kuanzia wizara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha, lakini tunashukuru sana wizara kwa usimamizi wenu. Tunashukuru serikali ya mkoa kwa sababu wakati siku za nyuma kidogo miradi hii unakuta watu wa mkoani wanajiona kama miradi hii sio ya kwao. Tulishakutana na changamoto kama hiyo. Mradi wa wizara, ofisi ya rasi inaona kama vile ule mradi ni wa wizara. Rasi anahusika na miradi ile ya TAMISEMI. Lakini tunashukuru kuna ushirikiano mkubwa ambao uko hapa. Kwa tunashukuru sana na tunawapongeza kwa ushirikiano huo kati ya wizara hizi mbili, kwa maana ya TAMISEMI na Wizara ya Afya, na tunaomba kwa nchi nzima ushirikiano huo uwepo kati ya TAMISEMI na Wizara ya Afya. Wakishikamana vizuri kutoa huduma, mwananchi anapata huduma kwa urahisi zaidi na miradi itakwenda kwa haraka zaidi. Na mwisho kabisa, naomba nimalizie kwa kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, lakini nitakushukuru sana Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa kwa mapokezi, lakini vile vile kwa zawadi uliyotupatia ya kahawa. Sisi sio watumiaji sana wa kahawa, lakini nadhani siku hizi mwamko wa kutumia kahawa umeongezeka. Lakini nampongeza sana mbunge mwenzetu na mjumbe mwenzetu George Mwenisongole kwa zawadi kubwa aliyotupatia ya kahawa pia na zawadi ya
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.